Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi za vichwa mbalimbali vya magazeti ya asubuhi ya leo, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Moja kwa moja anaanza kukamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu, limeandika malori 250 ya Tanzania yanaswa DRC. Operation Vumilivu kwenye magari ya nukia. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tangazo la Tsunami ilivyozua taharuki. Kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3, utakutana pia na hii habari. Tiba ya methadone ilivyowarudishia vijana matumaini. Kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 16. Fitna za kisiasa zilivyokwamisha maendeleo Bukoba. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Na kamata gazeti lingine ambalo ni gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, limeandika wenye magari wakimbilia gesi. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili. Malori 250 ya Tanzania yazuiwa DRC, madai ya kodi. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Waziri Mkuu anadi vivutio uwekezaji Italia. Kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 3 uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari. Israeli yabariki misaada Gaza kwa masharti. Pia habari unaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Neymar nje ya uwanja miezi 8. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 21 katika gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Papa ateua maaskofu Njombe, Bukoba. Gamondi bado wataambiana. Kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 24 asubuhi ya leo. Simba ya pania kuheshimisha nchi leo. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Na kamata gazeti Habari Leo limeandika India yaongeza nafasi 200 za masomo. Balozi Seif atoa msimamo katiba muungano. Majaliwa anadi uwekezaji Italia. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo ni FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3 tu utakutana na hii habari. LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili, serikali tupo tayari kukabili athari za El Nino. Habari pia ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na kamata gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Uhuru limeandika wananchi Ngorongoro waendelea kuhama kwa hiari. Habari ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 3 tu utakutana pia na hii habari. LATRA yatia mguu kukuza sekta ya utalii nchini. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili la Uhuru. Rais Dr. Samia akabidhi ekari 300 kwa wananchi. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 3 tu wa gazeti hili ufahamu kiundani zaidi. Neema zaidi kwa wakulima nchini. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili la Uhuru. Dr. Mpango atoa maagizo utunzaji mazingira. Kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
Serikali yatoa onyo madaktari wanaohamisha wagonjwa kinyemela. Utaka kufahamu zaidi nenda katika ukurasa wa 5. Askari polisi wakopeshwa bilioni 400. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Njia hatarishi inayotumiwa kuotesha matiti. Utaka kufahamu zaidi pia kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 12 na wa 13 uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti Majira asubuhi ya leo limeandika Majaliwa anadi vivutio vya utalii Italia. Utaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4 asubuhi ya leo. NHIF msigushi nyaraka tutawafungia. Kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Putin mizozo inaimarisha uhusiano na China. Kamata gazeti Majira ukurasa wa 19 uweze kufahamu zaidi pia kuhusiana na hii habari. Vigogo da watinga kijijini Mbezi Beach. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mbakaji hatarini jela miaka 180. Nataka kufahamu zaidi, kamata gazeti Majira ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili. Samia ataka Tabora kuchangamkia fursa. Kamata gazeti Majira pia ukurasa wa kwanza tu utafahamu kuhusiana na hii habari. Sababu za uwekezaji mpya bandari za tajwa. Ukurasa wa 4 gazeti Majira utakutana pia na hii habari uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti wa Machinga asubuhi ya leo limeandika sio kila uwekezaji ni wizi. Habari unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Serikali yatoa hofu wananchi upatikanaji wa mafuta nchini. Kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 3 tu uweze kufahamu zaidi. ATCL yatakiwa kutumia uwekezaji uliofanywa kuzalisha faida. Habari unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi ya leo. Sekta za hifadhi za mazingira zatakiwa kujipanga upya mabadiliko tabia ya nchi. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Jamvi la Habari limeandika kwa Mkapa Simba leo kushangaza Afrika na dunia, kukipiga na Al Ahly ufunguzi wa michuano ya Africa Super League, milioni 10 za mama zawapa motisha wawekezaji waahidi kupambana. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa Mkapa hapatoshi. Utakufahamu zaidi, kamata gazeti Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa pili tu wa gazeti hili. Na kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika unyama mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi za ibeba Simba, full house. Ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii taarifa. Na kamata gazeti la mwisho asubuhi ya leo, gazeti la michezo limeandika kuwa Simba na Al Ahly historia leo, Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23. Kamata gazeti michezo asubuhi ya leo uweze kufahamu zaidi kuhusiana na haya yote ambayo yameandikwa katika hili gazeti. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi mbalimbali za vichwa vya magazeti asubuhi ya leo, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote kwa uharaka zaidi na ufasaha